Now, the Jubilee Party says it will begin making changes internally to weed out any members publicly campaigning for other parties and those not aligned to President Kenyatta's vision.
Kwamba vile tuliingia kwenye ground tumepata kwamba chama chetu cha Jubilee kuna kasoro kidogo, na wale ambao wanaharibu jina ya Jubilee, wale ambao hawajui kuongea vizuri, wanaenda na wanatoa matusi. Tunataka kuambia tutaanza Operation Fagia, na tunataka tuoshe chama cha Jubilee ili hata sisi wanasiasa tuwe pale tushikilie Jubilee, kwa sababu kazi imefanyika. Hata wale ambao walikuwa na kampenia na tunaona wakikampenia vyama vingine wanajua tumefanya kazi. Hata scorecard yao watatoa ile ya Jubilee. Kwa hivyo sisi tutasimama na chama.
Wiki hii tutaanza kuangalia the officials wa counties. We'll work on the officials, the Jubilee officials in the counties. Those who have already left us, we will replace them. Those who are not aligned to the president's vision, we will also remove them. And we want to say we are starting with all the counties, the 47 counties, but more emphasis, of course, will be in the Mount Kenya region, because basically Jubilee is more of a Mount Kenya party as we speak. It should be, because that is our party that we also use to negotiate going forward. Kwa hivyo sasa tutakuwa tunawaomba ama tunawapatia ilani wale wa ofisi kuu, wale wako kwa ofisi kuu ya headquarter. Ukiona cha mwenzako chanyolewa, tia chako maji.